Anasema imani ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona ama mambo yasiyoonekana. Lakini yapo lakini huyaoni. Si ndio? Kama vile ambavyo wanaulizaga watu, wangapi wanajua, wanafahamu kwamba New York imejaa magorofa, kila mtu anaweka mkono, alafu uliza wangapi wamefika New York? Hakuna. Labda utakuta ni mmoja tu katika mkusanyiko mzima. Lakini wengine watakwambia New York ina magorofa. Nini nimeona kwenye unajuaje kwamba yale magorofa uliona yalikuwa ni ya New York na sio sehemu nyingine? Wajuaje New York ni kama kijijini, kama Mgombani kwa kule kwetu Chagari, ama kama huko wapi huko, ama kama sasa ni mbuga? Wajuaje? Unasema nimeona, nimeambiwa. Umefika? Sijafika. Kwa hiyo umeambiwa. Si tunaishi kwa kutumia taarifa ambazo tumeambiwa. Mimi nakumbuka MPesa na TIGOPESA ilivyokuja. Sikutaka kutumia, sikuwa na uhakika na hela zangu. Baada akatokea mtu akaniweza, akatuma shilingi 100,000 kwenye TIGOPESA. Kwa hiyo ikabidi niingie, sio? Kwa sababu naitaka ile hela, haleluya. Si. Kwa hiyo nikaingia nikajaribu, alafu nikaona imefanya kazi. Lakini mwanzo nilikuwa sielewi. Na hana nyela ninachozungumza. Kwa hiyo anasema imani, kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Kwa maneno mengine anasema mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Si ndio? Na anasema chanzo cha imani ni kufanya nini? Ni kusikia. Kusikia nini? Habari njema. Si ndio? AKA neno. Si ndio? Kwa hiyo kwa maneno mengine neno la Mungu ndo linakueleza, linakusaidia kueleza hali ilivyo rohoni, wewe huoni, lakini lenyewe linakuambia pakoje. Nani ananielewa? Sababu kwamba hauoni haina maana kwamba hivyo vitu havipo. Sababu kwamba kwenye hichi chumba huoni picha za video haina maana hamna picha kwenye hichi chumba hapa. Tungekuwa na TV hapa na kingamuzi, utakamata ITV, utakamata sijui CNN, utakamata sijui Wasafi TV, Clouds FM, nini net sio FM, Clouds TV, si utakamata. Ungekuwa una redio hapa, kuna sauti za kila aina ndani ya hichi chumba hapa. Ila ni kwa sababu hauna chombo maalum. Kwa hiyo ukitaka kujua Mungu anasema nini kuhusu jambo fulani, Mungu anasema nini kuhusu afya yako, unaenda kwenye neno lake. Alafu ukifika utakuta maelekezo aliyokupa. Ukitaka kujua kuhusu habari ya hela, habari ya utajiri, habari ya ustawi, unaenda kwenye neno lake utakuta kitu ambacho amekwambia. Ukishakuta amekwambia, unatakiwa kufanya nini? Kubaliana na hicho alichokisema. Inaeleweka eleweke? Ama ninawaacha? Huwezi ukaamini kila kitu isipokuwa Mungu. Jamani, huo ni utaira. Si ukisoma Hesabu ile 23:19 anasema Mungu si mtu atasema nini? Uongo. Si mwanadamu atafanya nini? Ajute. Iwapo amesema atafanya nini? Atatenda. Na kama ameahidi atafanya nini? Atatimiza. Mwanzo nilikuwa nasomaga nikawa najua kwamba hayo maneno kazungumza Balaam.
Na ni kweli alitoka kwenye kinywa cha Balaam. Mpaka ukirudi mstari wa 14 15 pale juu, Mungu anamwambia nenda, alafu nitatia maneno katika kinywa chako. Kwa yale maneno ya nini? Hesabu 23:19 ni maneno ya Mungu muumba wa mbingu na nchi mwenyewe. Anakuambia mimi si mtu, mimi si mwanadamu, sio muongo, na wala nikisema siwezi kushindwa kutimiza. Huyu ni Mungu. Unajua saa ingine tunafanya vitu vinakuwa vigumu mno. Ngoja nionyeshe kitu kimoja alafu tutapiga hatua. Twende Mhubiri. Sasa mbona nataka kupotea njia? Itafika. Twende Mhubiri. Mnasema umefundisha somo la imani sana. Ya, nimejitahidi. Kenneth Hagin alifundisha miaka 60 na bado watu hawajui imani mpaka leo hii. 60 years. Yule mzee tangu siku ameanza kufundisha mpaka siku ameondoka. And guess what? Alikuwa anafundisha kupitia Marko 11:23 hadi 24. Hiyo mistari miwili tu. Kazunguka dunia nzima. Mhubiri, nimesema Mhubiri ngapi? Sijasema. Mhubiri 11 nadhani. Mhubiri 11 mstari wa 5. Anasema hivi: kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Anayefanya mambo yote nani? Anasema, okay, nani hapa anajua mifupa inavyotengenezwa tumboni mwa mama mjamzito? Hivi mmewahi kutafakari? Ha? Nani hapa amesemaga mimi wamefunga ndoa sasa mimi sitaki watoto hapa mpaka nieleweshwe. Mnionyeshe, mthibitishe. Yupo? Okay, guess what? Unachukua mbegu ya mwanaume, maji, yai la mwanamke, maji, unachanganya maji matupu, si ndio? Baada ya miezi 9 anatoka mtoto, ana mifupa. Mifupa imetengenezwaje? Na? Wengine watoto wanatoka wana nywele. Umewahi kuona watoto wengine wanatoka wana afro? Hamjawahi kuona? Mtoto anazaliwa na afro. Sijawahi kusikia wenye meno, inawezekana wapo. Sijawahi kusikia ndo. Na anaanza kupata picha. Anasema kama vile ambavyo hujui huo mchakato unavyoendelea ndani ya tumbo la mwanamke, ndivyo ambavyo huwezi kuelewa kazi za Mungu. Mungu anafanya mambo yote. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Wewe amini. Na ukiamini fanya sehemu yako. Wewe una sehemu yako ili huyo mtoto azaliwe. Sasa wewe funga ndoa alafu mmoja akae kaskazini, chumba cha kaskazini, na mwingine akae chumba cha kusini. Muone kama mtapata watoto. Hamnaga watoto wanazaliwa kwa remote. Ha? Yes, ni Mungu ndiye anayefanya mambo yote, ni Mungu ndiye anayeumba, ni Mungu ndiye anatengeneza mfumo mzima. Lakini wewe kama mwanadamu una ushiriki wako katika huo mchakato wa kusababisha hicho ambacho kinatakiwa kipatikane. Inaeleweka, eleweki? Inakuja kuja ikuje? Na ndio maana nakwambia mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Inakuja ama ikuji? Kwa hiyo labda badala ya kukaa unaumiza kichwa kwamba itakuwaje kuwaje, itakujaje kujaje, labda wewe ufuate ufanye kile ambacho umeambiwa. Si ndio? Kwa mwanamke anayetaka mtoto tafuta nani? Mwanaume. Na mwanaume anataka mtoto tafuta nini?
Fuata utaratibu wake aliosema. Nenda kwenye neno, angalia. Inapokuja kwenye habari ya ustawi amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya mahitaji yako kuhudumiwa na Mungu, Mungu ameelekeza nini? Inapokuja kwenye habari ya afya na uponyaji amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya uzima amesema nini? Inapokuja kwenye habari ya baraka na ustawi na mafanikio amesemaje? Nenda kasome alichokisema, fanya. Sio ngumu wala. Okay. Kwa hiyo anasema mwenye haki anaishi kwa nini? Kwa kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Unaposadiki, unapoamini uwepo wa mambo yasiyoonekana, ndio hayo mambo yatatoka huko yalipo yasikoonekana yaje kwenye yanakoonekana. Twende Waebrania 11:3 ile. Tusome alafu nitakuwa nimekaribia kuanza somo langu. Si leo ilikuwa ni utangulizi. Honestly nimechoka yani. Nimechoka kuona watu kila siku wana sura za kushindwa yani. I'm tired of it. Waebrania 11:3 anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa. Hiyo tafsiri yake mimi inanikera tu. Naomba nisome Makabayo. Makabayo anasema hivi: kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Vitu vinavyoonekana vikatokana na vitu visivyoonekana. Sasa ili niweze kujua vitu visivyoonekana, nataka niangalie nini? Neno la Mungu. Sasa kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwamba neno la Mungu linaambia kwamba kuna kuhusu hili lilishatengenezwa, jibu lipo. Ninapokubaliana na hilo neno la Mungu lilivyonielekeza kwamba hichi kitu kipo, then inasababisha hicho kitu kitoke kwenye kusikoonekana kije kwenye kunakoonekana. Naelewa? Ama eleweki? Okay, nikwambie hivi, imani ni sumaku inayodaka mambo katika kusikoonekana ulimwengu wa roho na kuyavuta kuja katika nini? Kunakoonekana ulimwengu wa damu na nyama. Imani ni sumaku, ndio inayoshika pap. Lakini ili ujue unashika nini, lazima usome neno la Mungu. Neno la Mungu likueleze kwenye kusikoonekana ulimwengu wa roho kuna nini. Ili unapokubaliana maana yake nini? Maana yake ni kwamba una uhakika, umesadiki kabisa kwamba hichi ninachokitaka kipo. Unapokubali kwamba kipo, maana yake ndo imani inaanza kufanya kazi. Sumaku inashika, alafu unaleta katika damu na nyama. Bila kukubali kwamba kipo na kupokea, hakiwezi kuja katika damu na nyama. Tuko sawa mpaka hapo kwanza?
Uko sawa.
Si nilikuwa naangalia kitu kimoja kinaitwa, sasa kuwachanganya. Nani amewahi kwenda kwenye dimbwi la maji alafu akadondosha jiwe ama kitu kwenye dimbwi la maji? Nini huwa kinatokea?
Maji yanarudi.
Yanaruka wapi? Baada ya hapo akisharuka juu,
Yanarudi chini.
kazi ipo. Jiwe linazama. Mna akili nyingi sana. Nani amewahi kuona kitu kinaitwa mawimbi? Ukidondosha paa inaanza kutoka shuu, miduara inatokeza afu inaanza kwenda wa wa. Nani amewahi kuona hiyo kitu? Ukidondosha pap, alafu inaanza kiduara kidogo, alafu inakuja nyingine kubwa, si unakuwa na maduara. Nani anachoraga yale maduara? Kwa nini hayatoki square? Kwa nini hayatoki pembe tatu? Nini kinasababisha zile duara ziwe vile?
Mawimbi yanatoka wapi? Umesema vizuri kabisa ni mawimbi. Kwa nini mawimbi sio square? Kwa nini sio mstari? Kwa nini sio mstari pap, mstari, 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 mstari? Kwa nini iwe duara?
Ya maji.
Si ndio najua ni maji. Kwa nini hayo maji yawe mduara? Kwa nini asiwe pembe tatu, pembe nne? Kwa nini ukiweka kile isiwe square? Kwa nini siku zote mahali popote duniani lazima iwe round? Si, maana yake inakuonyesha kwamba kuna namna ambavyo Mungu ameumba bila kujalisha huko nchi gani, maadamu ni maji, ukitupa mawimbi yanakwenda. Sasa wanachokuambia ni kitu hichi. Katika ulimwengu wa roho, wanasayansi wanakueleza katika physics, wao hawaiti ulimwengu wa roho, wanaita quantum physics, huko kusikoonekana. Wanakuambia muda wote kila kitu unachokitaka, unaona ile mawimbi yanaenda hivi. Sasa ukionyesha picha yake yanaenda, yani yanaanza alafu yanapotea, alafu yanaanza tena yanapotea, alafu yanaanza tena yanapotea. Kwa hiyo yanakuja yanaenda, yanakuja yanaenda, yanakuja yanaenda. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wewe chochote unachokihitaji katika ulimwengu wa roho muda wote kinakuja mbele ya macho yako alafu kinaenda, kinakuja mbele ya macho yako alafu kinaenda, kinakuja mbele ya macho yako alafu kinaenda. Kwa hiyo wanasayansi wanasema kabisa utakapoamua kuangalia kama una kitu fulani unakitafuta, ukitulia ukatumia darubini, yale mawimbi yanasimama. Si yanakuja na kwenda, yanaanza madogo alafu yanaenda, yanaanza madogo alafu yanaenda. Ukiangalia inasimama pap. Na anakuambia akishasimama, then hicho kitu ile wimbi lilivyosimama kusikoonekana ulimwengu wa roho sisi tunaita, hicho kitu lazima kitokeze kwenye damu na nyama. Hiyo ni sayansi inasema. Ndicho ambacho Mungu alikuwa anakueleza kwamba katika ulimwengu wa roho chochote unachokihitaji, kila kitu unachokihitaji kinakuja, kinakuja. Ama sieleweki? Wangapi waje kwenye Mhubiri hiyo? Okay. Je, niwasaidie. Tena Mhubiri tena tutarudi hapa. Mhubiri 3. Anasema hivi. Mstari wa 15. Anasema hivi, yale yaliyoko yamekuwako. Yale yaliyoko yamekuwako. Sawa? Na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Naye Mungu yatafuta tena mambo yale yaliyopita. Wangapi wanaona ni kitu kile kile? Kwamba yani huna kitu kipya, yani lolote unalolitaka lilikwisha kuwako. Na lolote ambalo unalo pia lilikwisha kuwako. Si Mungu anataka yale yaliyokwisha kuwako. Kwa hiyo maana yake jibu lako linakuja, linaondoka, linakuja, linaondoka. Kwa hiyo muda wote. Ndio maana neno la Mungu linakueleza kwamba katika huo uwanda kuna nini cha kwako. Utakapokubali kwamba yes, hichi ni cha kwangu, unakuwa umekishika. Pap, ndo kazi ya imani. Ukishakishika, kinachofuata ni hicho kitu automatically kuna power itakayokitoa hicho kitu katika ulimwengu wa roho na kuleta katika damu na nyama. Okay, wangapi walio kusoma wapi boarding? Mmoja, wawili, watatu, wanne. Mlikuwa mnasomewaga barua? Ama msomee barua na kiongozi kiranja? Barua mmeandikiwa alafu anakuja na barua mstarini. Lakini walikuwa wanagawaje? So anaita fulani fulani fulani. Fulani fulani fulani. Haipo, anapewa mwingine anashika hapo. Fulani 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 hayupo. Fulani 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 nipo. Fulani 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 nipo. Fulani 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 hayupo. Si ndio? Alafu kama wale ambao hapo zile barua zinafanya nini? Zinaondoka. Wale waliosema nipo. Kwani usione katika ulimwengu wa roho ndio hivyo kwamba majibu yako yapo muda wote unaitishwa. Una malaika mkubwa amekaa anatangaza. Anayetaka mtaji. Mtaji wa milioni 3, anayetafuta mtaji wa milioni 3. Anahitaji uponyaji. Nani anataka uponyaji? Uponyaji wa mwili mzima.
Inaanza kuja kuja ama haikuji? Kwa hiyo neno la Mungu linakusaidia kujua kwamba katika huo ulimwengu wa roho hayo matangazo yanaendelea kwamba kuna nini. Naona Paulo anasema hatuangalii vitu vinavyoonekana, tunaangalia vitu visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya kitambo tu, lakini visivyoonekana vinadumu hata milele. Wewe unaangalia wapi? Ukisema mimi hapa ya kwangu hiyo, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba nini? Mnayapokea, nayo yatakuwa. Si hayawezi kuletwa kwako kama hujakubali kwamba ni ya kwako. Lazima upokee, useme yes, hii ni ya kwangu, nimepokea leo tarehe fulani saa fulani, then wataleta.